السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم والصلاة وسلامه على أشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه الشريف. قال سبحانه وتعالى في المحكم الكتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Baada ya kusoma shukurani hii na kuzitaka sala na amani zimuendee kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, na kizazi chake kitoharifu. Ndipo nikanukuu aya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana ndani ya Qur'ani yanayosema, hakika nitakujaribuni kwa kukupeni mitihani. Mitihani hiyo itatokana na vitu mbalimbali. Kuna kipindi kutatokea hofu itatawala katika nafsi. Wenyewe tunaona ikinyesha mvua kubwa ikaja na upepo, kila mmoja ataomba dua yake, sijui kanyumba kangu katabaki, sijui kamgazi kangu katabaki, kumaindi mwangu sijui kumelala, sijui kutaamka tena. Na wengine wakasema yeye ukilala ingia kwenye shamba upige mlunzi kutaamka. Hofu imeshaingia imetanda. Sio hilo tu, kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku fantashiru, atawapa mitihani ya kufilisika. Tunaona kuna watu walikuwa ni matajiri, lakini mpaka anakufa hata sanda ya kumstiri inakosekana. Wanalazimika majirani wafanye michango na ndipo ipatikane sanda ya kumstiri. Lakini wakati wa uhai wake alikuwa na uwezo mkubwa. Yote haya tumeyashuhudia na tunaendelea kuyashuhudia. Ni sehemu ya mitihani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa mitihani hiyo kama sehemu ya kutufanyia interview. Lakini sio hilo tu, nitakufishieni wale ambao mnawapenda. Bila shaka kuna watu miongoni mwetu tulikuwa tunaishi na wazazi wetu, lakini kwa leo hii wazazi wetu hawapo, tumebaki wenyewe. Kama ingelikuwa hukumu ya uyatima inaendelea, basi tungesema robo tatu ya walioko humu ndani ni yatima, maana hawana baba, lakini pia hawana mama.
Lakini kwa kuwa uyatima una kikomo, ndiyo maana hatuwaiti mayatima. Tulikuwa tukiwapenda, lakini Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake akawavuna. Kama vile vile ambavyo katika maisha yetu tulivyokuwa tukiishi, tulimpenda sana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu akamvuna. Wakaja viongozi maimamu baada yake, lakini Mwenyezi Mungu akawavuna. Vile vile tulikuwa na kiongozi shupavu aliyejitolea nafsi yake, maisha yake, mali zake na familia yake, akadiriki kuingia katika uwanja wa mapambano, ambaye si mwingine ni al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu sharif.